Kitu kilichokuwa kimepotea unaenda kuwa na kibali. Hapa panaitwa lango la uzima. Ukiingia hapo nakutana na uzima. Ukiingia hapo nakutana na chumvi. Hiyo chumvi ikiingia ndani yako, uwe hujui kuomba utaomba, uwe hujui imani utajua imani, uwe hujui kwenda mbele utaenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu mahali pa chumvi. Ndivyo ilivyo mchana wa leo. Pokea chumvi hii, pokea munyo huo, uende mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaosema mimi napiga makofi wewe na vigelegele wewe. Wanafunzi tunaachilia munyo, wanafunzi tunaachilia munyo, hawatakuwa failure, watafaulu, watafaulu. Kazini kwako nachia kibali, naachilia munyo, utapata kibali wewe, hauna mtu atakaye kuchafua, kwa sababu tumeweka chumvi, tumeweka nuru. Sema amina kubwa kama naamini wewe. Kama kuna watu walikuwa wanaangalia utadondoka, watakuona kwa macho yako unainuka juu, kwa sababu tunaachilia munyo leo. Kama kuna watu walikuwa wanasubiri wakucheke, leo tunaachilia chumvi ya dunia ndani yako, wewe watakuona unapanda juu. Kama kuna watu walisema utafeli kuomba, leo tunaachilia munyo, munyo, munyo. Naona leo mchana leo, hata siyejua kuomba ataomba, hata siyejua kwenda ataenda, hata siyejua kusimama atasimama. Aliyekwama anatoka kwenye mkwamo. Naachilia munyo, naachilia munyo, naachilia munyo, naachilia munyo juu yako, naachilia chumvi ndani yako, naachilia chumvi juu yako, chumvi kwenye afya yako, chumvi kwenye kazi yako, chumvi kwenye elimu yako, chumvi kwenye ndoa yako, chumvi kwenye nyota yako. Nyota ing'ae na ikoleza chumvi, neno la Bwana. Hey, naona kuna watu wanapushiwa hapa, wanaenda juu, hawatakuwa chini hapa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana ni chumvi ya dunia. Sema amen. Watu wa mjini walimwendea Elisha wakasema, tukaapo ni pazuri sana, panapendeza, kuna majani yote ya kila namna, mifugo inakula inashiba, lakini shida, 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 ikishiba inazaa mapoza, na maji wakinywa ng'ombe ama wanadamu, wanadamu huzaa mapoza. Anasema wale watu wakamlilia Elisha, watu wa mjini wakamlilia Elisha. Anasema mahali hapo ni pazuri, lakini Bwana wetu kama unavyoona sasa hivi tu mbuzi amezaa, unaona mapacha wamekufa. Unaona wanadamu wanalia, maana kila mtoto akibeba tumboni akijifungua anakufa, anazaa mapoza. Wanamletea mtu aliyebeba majibu ya kwao. Sikiza nikwambie, neno la Bwana ambaye ni chumvi ikiwa juu yako, watu watakuja kuleta matatizo juu yako na wewe utawapa majibu. Ndio mchana wa leo, pokea neno la Bwana ambaye ni chumvi. Wewe ni chumvi ya dunia.